Staying with politics, Deputy President William Ruto has dismissed as divisive propaganda claims of disunity in Jubilee. Ruto says he's discharging his responsibilities as a deputy president as he's expected of him by President Kenyatta. Ruto told off those he says are speaking on his behalf over remarks by President Uhuru Kenyatta, who last month publicly accused Ruto of loitering across the country. The deputy president says he can speak for himself. Ruto, who was accompanied by a host of leaders, was speaking in Sogoo, Narok South constituency during interdenominational prayers.
Wamejaza huko mambo ya tangatanga, wamesema sijui kijana. Sasa wewe unaenda kujaza maneno kwa gazeti ya tangatanga na kijana. Mimi mwenyewe sijalalamika, wewe unaenda kulalamika on my behalf kama nani? Mimi niko sawa. Wewe unaenda kulalamika kwa niaba yangu, nani amekutuma? Na mimi sijakutuma, na mimi sijalalamika. Mimi kazi ambayo nimekubaliana na Mheshimiwa Rais, mimi nafanya kwa kujitolea, na Mheshimiwa Rais anajua kazi hiyo na ameidhinisha. Sisi hatujatupa mbao na hatujapoteza network. Sisi tuko chonjo na tuko rada na tunajua tunaelekea wapi.